Asante sana Bwana Sidabi na Bwana Maranga. Kwanza nichukue nafasi hii nishukuru Mwenyezi Mungu kwa vile ameweza kutupa nafasi ya kuona siku ya leo. Najua ni kwa ajili ya neema yake tumeweza kuona siku ya leo. So niseme hivi, kwa majina yangu naitwa Gilbert Nyoro Ndung'u na nikiwa mkaaji wa mzaliwa wa pale Njokerio, kijiji cha Njokerio. Nimesoma pale Kilimo ECD, nikaingia pale Kilimo Primary School na pia upande wa secondary nikaingia shule ambayo inaitwa Cheptoroi pale Biston. Alafu baada ya hiyo niliweza kuingia katika college na nikaweza ku specialize na mambo ya accounts. So nimefanya what we call CPA na nikafanya all the modules nikamaliza na nikafikia mwisho ambaye ni CPAK. So I am a CPAK certified na ninashukuru Mungu kwa hayo. Na niseme hivi kama vile ambavyo umeweza kuuliza, tunaelekea katika msimu wa siasa na mimi nikiwa kama Gilbert na pia kwa jina lingine ninajulikana kama Diamond. Diamond ikiwa ni jina langu la biashara. Mimi nina deal na mambo ya solid waste management katika eneo letu la Egerton, eneo la Njokerio, Belba na pia sehemu ya Njoro. Sisi ndio tunafanya mambo ya environment upande huu ambayo tumeweza kupewa na county government kama service providers, na pia some of the services hukuja direct area inapo grow sehemu fulani zile nini zinakuja direct services like zile za hizo za uzoaji wa takataka. So niseme jina langu Diamond limetoka pale sababu kampuni yangu inajulikana kama Diamond Hygiene Solutions. So we offer solutions to waste management na pia we offer solution to liquid waste management ambaye ni maybe wakati sewage yako imejaa, wakati choo zako zimejaa, pia sisi offer that solution ama expertise kwa upande huo, kukuadvise na kuona vile ambavyo unaweza pursue.
So Diamond, nikiweza kuelewa kidogo
Yes.
services zile ambazo Diamond na offer zinafaidi vipi kwa wakaaji wa Njoro kwa upande ya ajira?
Okay. So niseme hivi, katika hiyo kazi ambayo sisi tunafanya kama Diamond Hygiene, tumecreate employment opportunities kwa vijana wetu around here Egerton, sababu nimeajiri zaidi ya vijana 15 ambao asubuhi akiamuka yuko sure mahali ambapo anaamuka kufanya kazi. So hiyo opportunity nimeoffer, na pia upande wa mama tuko na pia sehemu ndogo ambayo tunafanya nursery za miti. So pia tunapatia wamama vibarua ya kupot zile tubes za miti. So kwa saa hii tumeweza kupatiana opportunity ya kazi kwa vijana wa community hapa zaidi ya 15 opportunities. Yeah.
Na vile umejieleza, nimeona nimeweza kuelewa kwamba wewe ni mzaliwa hapa Njoro na umesomea hapa na kidogo maisha yako kwa wingi umekaa hapa Njoro.
Yes. Yes.
Kwa hivyo wewe unaelewa sana mambo mingi ya Njoro na vile umesema unataka kujitayarisha kujaribu kugombea, ni kitu gani? Hujatueleza ni kitu gani?
Okay, niseme hivi, majaliwa ya Mungu 2027 nitakuwa kwenye uwanja nikiomba nafasi ya kuongoza eneo letu la Njoro kama MCA. Na vile ambavyo umesema, kwa vile mimi ni mzaliwa wa hapa, most of maisha yangu mengi nimekuwa hapa. So nimegrow nikielewa challenges ambazo community yetu ya hapa Njoro inapitia, na nimeona zile gaps ambazo zinahitaji kuwa filled, Na nilipojipima nikaona ya kwamba niko tayari kuweza kuona ya kwamba community yetu ya Njoro imesaidika na kuweza kuwasuluhishia zile shida ambazo wanapitia. Yeah.
Je, unaweza ukatueleza kidogo, maanake tangu katiba mpya ipitishwe, alafu ikaleta ile ambayo inaitwa devolved government, county government, ndio ile kiti cha MCA kikatengenezwa.
Buniwa, eh.
Kumekuwa na several MCAs wamechaguliwa na tumeona kidogo watu wasikia wakisema kidogo hawajaridhika na utenzi wao wa kazi wa hiyo kazi ya MCA. Je, wewe unakubaliana na wakazi wengi wa eneo hili la Njoro na kwamba hawajaridhika na uongozi ambao umekuweko hapo awali?
Yeah. So niseme hivi, ndiyo tumekuwa na viongozi tofauti tofauti ambao wamekuwa wakituongoza katika eneo letu la Njoro, lakini kulingana na mimi, there is what we call priority, kwa sababu unaona maybe mashida yetu, tuko na mashida ndio, lakini we need to arrange our problems according to priority. So maybe kulingana na mimi, after doing my feasibility study, ninaona ya kwamba katika manifesto yangu ambaye ninaendelea kutengeneza, shida ile kubwa zaidi katika eneo letu la Njoro ni shida ya infrastructure ambaye ni shida ya barabara. So maybe viongozi ambao tumekuwa nao wamekuwa wakianzia zile priority zetu kuanzia upande wa chini.
Zingine, lakini hawaangazii zile
Zile the main ones. Kulingana na mimi barabara ndio kipawa mbele, kutoka pale tunaingia upande wa maji, kwa sababu pia maji ni uhai, na unapopatia community maji umewapa uhai. So mimi kama Gilbert ama Diamond, nimefanya utafiti wangu wa kutosha na kujua ya kwamba mahali ambapo nitakapopata ile nafasi nitaweza kuanzia kulingana na mashida ambayo yanakumba wakaaji wa Njoro.
Ambayo inahitaji ile priority ya kwanza, sio?
Ya kwanza, ukikuja education, kila kitu pale tupange kulingana na priority, na pia bila kusahau mambo ya mazingira ambayo ni environment. Yeah.
Na sasa kwa hivi sasa ni jambo lipi ambalo unafanya ama which activities are you undertaking or taking part in as part of community service, zile voluntary or charity ambazo zinaweza ambia onyesha wakazi wa Njoro ambao watakuwa ni wapiga kura kwamba unahitimu au ukipewa hiyo kazi unaweza ukawatumikia vizuri?
Okay, niseme hivi, mimi pamoja na timu yangu, niko na timu ambayo inajiita Team Diamond Mashinani. So sisi jambo la kwanza tunafanya huduma ya kwanza kwa barabara. Ninaposema huduma ya kwanza ninamaanisha ya kwamba sisi hatuundi barabara sababu hatuna ule uwezo, lakini kwa ile nguvu ndogo ambaye Mungu ametuwezesha sisi tunafanya kufunika potholes mahali ambapo maybe kuna access road ambaye watu ya bodaboda ama watoto wa shule wanashindwa kufika shuleni, sisi tunafanya hiyo kwa kujitolea na kile kidogo ambacho tuko naye. Tunatumia tractor tu, niko na tractor ambaye tunatumia, tunaenda kwenye kware, tunanunua yale mawe na tunakuja tunafanya first aid katika barabara zetu. Na ile tunasema ni first aid sababu ni kujitolea, na sababu sisi hatuna ile uwezo ya kuunda barabara, ndio tunafanya hiyo huduma ya kwanza kushikilia. Majaliwa ya Mungu, tutakapopata nafasi 2027 tutakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuunda barabara vile ambavyo inafaa. Na pia niseme hivi, upande wa maji, tuko na shida sana upande wa maji katika eneo letu as a whole ya Njoro, na kwa saa hii kwa sababu sina ule uwezo wa kuenda nikipea kila boma maji maji maji, Mimi pamoja na timu yangu ambaye ni Team Diamond Mashinani pia tumejitolea tunapokuwa na sherehe yoyote katika eneo letu la Njoro, iwe ni harusi, iwe ni mazishi, sherehe ya aina yoyote, sisi tuna donate maji ambaye ni lita 6,000 ambaye inatumika katika ile sherehe, kwa sababu tunajua kwamba pia tunapopeana yale maji kukiwa maybe na mazishi, tutakuwa tumepumzisha mama zetu kubeba yale maji kwa mgongo, na najua pia hiyo ni huduma ya kwanza. Tutakapopata hiyo nafasi pia tutaweza ku make sure maji yameweza kuingia katika boma zetu ili wazazi wetu wasiwe na shida ya kutafuta maji.
Na Bwana Diamond, nikiweza kurudisha nyuma kidogo ama nikiweza furahi kuzingatia jambo fulani, hili jambo la maji limekuwa ni tatizo, maanake pia mimi ni mkaaji wa Njoro kuanzia utotoni.
Yes.
Shida ya maji na shida ya njia, unaona, imekuwa ni matatizo, unaona, ambayo yamekuwa yakikumba wakazi wa Njoro kwa muda mrefu, na tumekuwa na viongozi all along, unaona, ni nini haswa imekuwa ikifanya inazuia haya mambo ama haya matatizo hayajawahi suluhishwa?
Yeah. So niseme hivi Bwana Sidavi, kulingana na mimi shida ya maji pia inaletwa na maybe uongozi ambao haufai, kwa sababu unapoangalia katika sehemu yetu ya Njoro tuko na boreholes nyingi sana za kutosha, na inapofika maybe upande wa kumanage yale maji, shida inaingilia pale, sababu as a community maybe mtu umemwambia ya kwamba ili uweze kuingisha yale maji kwako na kuweza kuyatumia, maybe ada ambayo imewekwa ama kiwango cha pesa ambayo imewekwa shilingi elfu maybe 30. So yule mwananchi ama wa kawaida, ule mwananchi wa chini unapomuitisha 30,000 hataweza.
Kawaida ule sawa,
So kulingana na mimi lazima tuwe na policy ambaye tutaweza kuweka kuona ya kwamba maji hayafai yawe
too expensive to.
too expensive ama ikuwe ni kitu ambacho ni kama ni income generating. Maji should be a need ambaye mtu anafaa apewe kwa ile bei ya chini ambavyo inaweza. Nipeane mfano. Katika sehemu zingine management ya maji yanafanywa na watu ambao wanajiita NAWASCO. NAWASCO ni kampuni ambayo imepewa ile nafasi na county government ya kumanage boreholes zetu, na kulingana na maybe mahali ambapo wanafanya ile management, unakuta ya kwamba wale watu wanapeana maji kwa bei ya chini, rates zao ziko chini, na maybe in case hata ile pump ya kupump yale maji ichomeke, haitabidi turudi kwa community kuwaitisha pesa ili tuweze kufanya ile repair ya pump. Wale wenyewe wanaingia na kufanya ile, sababu ni kazi ambayo wamepewa na county.
So what is the role of a leader, like maybe an area MCA, in solving such issues?
Okay.
Na wewe unatarajia kufanya nini iwapo utapewa nafasi na wananchi wa Njoro kwenda kuwakilisha?
Okay, sasa upande huo chenye naweza sema ni kwamba mimi nikiwa kama kiongozi ni jukumu langu kuona ya kwamba nimeelimisha, nimefanya kitu inaitwa civil education, kusensitize watu umuhimu wa yale maji kumanajiwa maybe na kampuni kama ile ambayo inaitwa NAWASCO. Na pia wale NAWASCO wanapokuja ground pia wanaajiri vijana ambao ni wa ile community, hawakuji na watu yao kutoka kule kuwapea kazi. So kama ni wale operators, plumbers wa kuconnect na nini, so they employ the community people ambao wako wapi? Wako pale. So mimi kama kiongozi ni jukumu langu kuona ya kwamba tumewaelimisha na tujue umuhimu wa maybe maji yetu kumanajiwa na kampuni kama ile ya NARUWASCO, Na pia tunakuwa na nafasi ya shida nyingine, Bwana Sidambi, niseme hivi, shida ingine ambaye maji yanakuwa naye ni bills za stima. Saa hii kuna system ambayo imetokea ya solar system. So ikiwezekana boreholes zetu tuweze kuinstall solars, itaweza kupunguza ile gharama kubwa ambayo inatumika kwa sababu ya kulipa Kenya Power, na ndio wakati ambapo unakuta ile bili inaenda juu sana, watu wanashindwa kunini.
Kuelewa. Kwa hivyo umejaribu kueleza kwamba those are some of your visions, to solve some of these problems.
Yes. Yes. Yes.
Na upande wa barabara tutaangazia sana kwa sababu ujenzi wa barabara is kind of tricky kwa sababu sielewi njia za kuingia mashinani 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 ni central government inafaa isimamie, ni county government ama ni ward inafaa isimamie, sielewi vizuri sana.
So hapo nikisema kwa hizi barabara zetu kuna zile barabara ambazo ni za national government na kuna zile feeder roads ambazo hizo ziko under county. So ile ambaye ni ya MCA ni zile barabara ambazo ni feeder roads ambazo zina connect zile main roads ambazo national government ambaye ni our MP anafaa kushughulikia.
Naelewa sasa. Na kama MCA wa wewe ukiwa MCA, kama MCA huwa ako na jukumu gani ipi kuhakikisha kwamba amehimiza maybe county government iweze kuja kurepair ama kutengeneza barabara ambazo ziko mashinani area yake?
Yes. Okay. Sasa hiyo Role ya MCA ni ku make sure maybe katika allocation ambayo inafanywa katika every financial year kuna zile pesa ambazo zinatolewa za maendeleo and then kuna zile ambazo ni za bursary za education, kuna za health.
MCA ni gani?
So kwa zile pesa ni jukumu la MCA kuita what we call public participation, wakuje maybe ile mgao ya milioni 31 ya mwaka, community waje waseme ni wapi tutaanzia wapi, shida yetu ni ndio ni barabara, barabara ipi tutaanzia, to involve community.
Waseme ni And that has not been very effective.
Yes, hiyo ijakuwa ikifanyika vile ambavyo inafaa.
Na hizo ndio pengo ambazo wewe wahimiza watu wa Njoro wakupe nafasi ili uweze kuziba. Manake naona unaangazia vizuri sana. Ni kama you understand what need to be done. And you have noticed that some of these issues have not been tackled. Na upande wa vijana, kwa sababu ukitembea hapa na hapa, sana sana hizi area zetu za Njokeri, Upper Gate na hata Njoro Town, utapata vijana wengi wako very idle na kidogo unapata wanajiingiza kwa mambo ambayo hayafai, ambayo ni hatari kwa maisha yao. Na ukiwauliza, ukiongea nao kidogo, hao wanasema ni ukosefu wa ajira. So what is your vision for the youth, for the local youth? Kwa sababu umejaribu kusema kidogo your small organization or your small business enterprise has managed to at least to provide employment to a few because you cannot accommodate kulingana na mapato ya kampuni ama uzito wa kampuni.
Yeah, all of them.
But once you are in leadership, nini utatendea vijana, unaona, ambalo at least itajaribu kusolve some of this unemployment issue?
Okay. So niseme hivi kwa upande wa employment, ninapanga kuwa na mikakati fulani. Niseme hivi, mahali ambapo ni pa kuanzia, I plan to come up with a database. Hii database yetu itaweza ku capture all the information ama qualifications ama skills ambazo watu wetu wako na Talents, eh?
Oh, nakuelewa. Talents.
So tuko na vijana ambao ni madereva, tuko na vijana ambao maybe ni plumber, tuko na electricians, hiyo idara yote. So
Hivi sasa you are working on such, on that database.
Yes. I'm working on that database. I come up with a database ili niwe na nafasi ya kujua katika eneo langu la Njoro niko na plumbers maybe 200 ama 100, niko na madereva kiasi fulani. Mimi kama kiongozi ni jukumu langu la kuweza kulobby na kutafuta nafasi za kazi.
Wakati maybe ambapo tuko na projects ambazo ni za county government, instead ya wale watu waende Hata national government, in case tupate nafasi kama hiyo, nitakuwa na nafasi tu ya kuingia kwenye database yangu na niweze kupata maybe fundi wa stima watano, plumbers wawili na dereva maybe moja, na kuwashika na kuambia mripoti mahali fulani kazi.
Hata national government.
Kuliko ile nimekaa maybe nafasi imepatikana, ninaanza kufikiria nani nani alikuwa ameniambia yeye ni dereva sijui nini nini. So the database will help me kuweza kudeal na yale mambo. Na pia niseme hivi, katika kazi ambaye hii ninafanya ya mazingira, pia nitaweza kupanua.
To include, to
Yes, youths, kwa sababu pia huwa inasemekana ya kwamba waste is wealth. Hii mambo ambayo tunafanya ya uzoaji wa taka, kuna recycling ambayo inafanywa. So nikiweza pata ile nafasi, pia ninaweza tafuta hata kama ni donors ambao wanaweza tusupport na mashini za kushred hizi plastics na nini, na itakuwa njia moja pia ya kuempower youth na kupata nafasi za kazi. Yeah.
Njoro inajulikana haswa sana sana kwa kilimo na lakini wewe kama mkaaji ama kiongozi ambayo unaelewa eneo hili, what are some of the economic potentials in Njoro which have not been tapped and which you think if you are in that position you can exploit? Yes, just to maybe to benefit our people, maybe through income generation or even just maybe for food security and other benefits.
Okay. Maybe upande wa ukulima, eneo letu la Njoro linajulikana sana kwa ukulima wa kitu kama mahindi, viazi na pia ukulima wa ng'ombe. Na niseme hivi, vile ambavyo nilikueleza, depending na priority zetu, kitu kama tunapounda barabara pia tuna empower hawa wakulima wetu, sababu maybe mtu akiwa mwisho ule wa ward huko mwisho yuko na maziwa yake ambaye anafaa kutoa kwenye tarmac ili maybe Brookside ikuje ibebe yale maziwa na kuyapeleka mahali yanafaa. So barabara zetu zinapokuwa zimeharibika, ule mkulima kwa njia nyingine tutakuwa tumemfinya, sababu hataweza kutoa zile products zake na ziweze kufika kwa market wakati ambapo unafaa. Alafu pia kuna what we call value addition. Kwa wakulima kama wa maziwa, yale maziwa kuliko maybe yauze yakiwa raw milk, maybe wanaweza kuwa na kitu kama society, eh? Ile inaitwa cooperative society. Wakiweza ungana, tunaweza ona jinsi ambavyo tunaweza wasaidia.
So kidogo tu nikukatize.
Yes.
So I can see you have that vision.
Yes.
You really don't, you have articulated that the potentials, the economic potential. What is in your plan now to tap them? Just like you are explaining, do you have any plan to implement such ideas?
So So kwa sababu mambo na ukulima na mambo ukulima in general iko under county government, hiyo yuko under national.
Hiyo
So pia ni kuweka some of the policies ambazo tutajaribu kuweka through maybe engaging the farmers na tuone vile ile usaidizi wanaweza taka sisi kama county ama viongozi wao tuweze kuingia ndani ili tuweze kuwainua pia ki. So maybe hizo ni policies ambazo through wao watatuelekeza tuone vile ambavyo tunaweza kuwa empower.
So hizo ndio, hayo ni baadhi ya maangazio yako, your vision for the people of Njoro, wakiweza kukupea nafasi uweze kuwakilisha, sio?
Yes. Sure.
Na umeeleza kwa uzuri kabisa matatizo ambayo unajua yafaa yapewe priority. Sawa. Na tukirudi upande wa, unajua ndio uweze kuwania kiti fulani, lazima ukuwe mwanachama fulani wa kisiasa. So wewe unaegemea upande wa chama gani cha kisiasa?
Thank you Bwana Sidabi kwa hiyo swali. Mimi niseme hivi, eneo letu la Njoro ni eneo tofauti sana na maeneo mengine, kwa sababu eneo letu la Njoro is a cosmopolitan. Na sasa hapa tunaposema cosmopolitan, kabila zote, hii ni Kenya ndogo, na kama kiongozi usipokuwa makini utakuta ya kwamba unapoteza watu wengine, kwa sababu hapa kuna watu ambao maybe wanasema ni one term, iko wengine wanasema mambo ya two term, na tunahitaji wale wote ili tuweze, yes,
Unapoteza watu wengi kwa sababu ni wakazi unataka kutarajia kutumikia.
na tunafaa tushike hao watu yote na tuwalete pamoja na tushughulike ya kuona ya kwamba tumepeleka Njoro yetu mbele. So niseme hivi, upande wa chama kwa sasa sijaamua chama chochote ambacho nitaweza kutumia, na majaliwa kulingana na vile siku ambavyo inaenda tutaweza kujua way forward. Lakini pia niseme hivi, nielimishe wakaaji wa Njoro tuwe makini sana, kwa sababu chama hakuna kazi, tuseme chama ikuji kuunda barabara, chama ikuji kuwekea watu maji. Lazima tuangalie kiongozi ambaye ataweza kupeleka Njoro yetu mbele, licha ya tusiangalie chama, tusiangalie chama, sababu tunapoangalia chama tuseme ati tunapiga suti kutoka juu mpaka chini, unakuta tunachagua viongozi ambao hawafai sababu ya chama. So kwa upande wa chama, Bwana Sidabi, kwa sasa sitasema ati niko mrengo fulani, mimi niko kila mahali.
Wewe unataka wananchi wa Njoro wakuangalie wewe, ni nini unaweza kuwafanyia, potentials zako ni nini, na vile umeeleza mambo ya chama maybe itakuja baadaye, lakini kwa sasa hivi wewe unataka ujieleleze kwa wananchi wa Njoro waweze kukujua na waweze kuona your vision for the residents.
I'm a neutral person. Yes. Yes. Waniangalie mimi. Yes. Ndio hiyo. Yeah. Baadaye. Ndio hiyo sasa. Yeah. Yeah.
Asante sana Bwana Philip, sisi tunakutakia kila la heri.
Yes. Okay.
Asante sana.
Nimeshukuru. Thank you very much. Asante.